Tunawashukuru kwa kuitikia mwito wetu mchana huu. Kwa nyakati mbalimbali tumekuwa tukikutana na nyinyi hapa na mmekuwa mkiwasiliana na sisi, na kati ya maswali ambayo mmekuwa mkituuliza imekuwa ni juu ya kinachoitwa uchunguzi unaofanywa na TAKUKURU kuhusiana na michango ya wabunge wa Chadema, na sisi mara zote tumekuwa tukitoa majibu kwenu kwamba tusingependa kuzungumza kwa kina juu ya jambo hili, na tulifanya hivyo kwa wakati huo kwa kutoa imani yenye mashaka ama benefit of doubt kwa TAKUKURU kwamba kulikuwa kuna uchunguzi ambao tulitarajia kwamba ungefanyika kitaalamu na uchunguzi huru, lakini kutokana na kauli mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelewa kutolewa potofu na TAKUKURU na kufuatia barua mfululizo ambazo wametuandikia za hati ya kuwasilisha nyaraka kwao, leo tumelazimika kuja kuzungumza na nyinyi kuhusiana na swali hili na kujibu maswali yenu kuhusiana na jambo hili kwa sababu ambazo nitazieleza kwenye taarifa hii ambayo tutaitoa kwenu. Ndugu wanahabari, mnamo tarehe 27 Mei mwaka huu, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU walitoa kauli kupitia mojawapo ya vyombo vya habari kuwa wanachunguza kile wanachokiita michango ya wabunge wa chama iliyokatwa kwa mujibu wa katiba, kanuni na miongozo ya chama, na kwamba walisema wanachunguza kwa kile walichokiita wao kuwa kumekuwepo na matumizi mabaya ya michango hiyo kwa kile ambacho walikisema wao. Ukiangalia hii tarehe mpaka leo ni kwamba mpaka tunapofikia hivi sasa ni zaidi ya mwezi mmoja, na katika kipindi chote hicho tungependa kuutaarifu umma kwamba Chadema kimekuwa na mawasiliano ya kikazi na taasisi hiyo kuhusu kile ambacho TAKUKURU wamekiita uchunguzi. Na kama nilivyosema awali, tuliyafanya yote haya mawasiliano tukiamini kwamba kuna uchunguzi unaendeshwa kitaalamu na kwa uhuru, na tukaacha kuzungumzia ili kutoa nafasi kwa uchunguzi huo kuendelea. Kutokana na uelewa huo wa kutoa benefit of doubt, chama kwa sehemu kubwa tumetoa ushirikiano wa taasisi hiyo kwenye kipindi chote hicho cha mwezi mmoja, na tuliamua kunyamaza kimya hata pale kulipokuwa na kauli za upotoshaji zilizotolewa na TAKUKURU. Tulifanya hivyo ili kuwapa nafasi ya kufanya uchunguzi na kujiridhisha na pengine kuchukua hatua watakazoona zinafaa. Tofauti na msimamo huo tuliokuwa nao awali, sasa Chadema tumeamua kulizungumzia swala hili kwa njia hii baada ya kubaini ile imani yenye mashaka tuliyowapatia TAKUKURU imeanza kudhihirika kwamba si sahihi, baada ya kuwepo kwa viashiria vya wazi kuwa hatua ya taasisi hiyo kuichunguza Chadema ina viashiria vya malengo mengine tofauti ya kisiasa, hasa wakati huu katika muktadha wa uchaguzi mkuu unaokwenda kufanyika mwezi Oktoba. Ndugu wanahabari, ningependa mfahamu kwamba mnamo tarehe 21 mwezi Mei mwaka huu chama kilipokea barua kutoka kwa TAKUKURU iliyokuwa na mkanganyiko kwa sababu za maudhui ya barua hiyo kwenda kinyume na sheria zinazoongoza utendaji wa chombo hicho. Katika barua hiyo, TAKUKURU walitutaka Chadema tuwasilishe nyaraka zifuatazo. Mosi, taarifa ya hesabu za serikali zilizokaguliwa za miaka ya fedha 2015 2016, 2016 2017, 2017 2018 na 2019 2018 2019, miaka yote hii kuwasilisha taarifa zilizokaguliwa. Pili, mwongozo na kanuni za chama inayotoa idhini ya kuwakata fedha kwa wabunge kwa mwezi, wabunge wa kuchaguliwa na wabunge wa viti maalum. Tatu, nyaraka na stakabadhi za Chadema kukiri kupokea makato ya fedha za waheshimiwa wabunge. Nne, miktasari ya chama inayoonyesha makubaliano ya chama ya kuwakata waheshimiwa wabunge wa kuchaguliwa na wa viti maalum. Tano, katiba na kanuni za Chadema zilizotumika kati ya mwaka 2015 hadi sasa. Sita, miktasari ya vikao vya chama vilivyoidhinisha kutumika kwa fedha walizokatwa waheshimiwa wabunge. Saba, nyaraka za mapato na matumizi ya fedha walizokatwa waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wanahabari, kulingana na muktadha wa barua hiyo na kwa kuzingatia matakwa ya kisheria, Chadema kiliwajibu TAKUKURU kupitia barua ya katibu mkuu ya chama ya Mei 26 mwaka huu, ambayo sehemu ya barua hiyo ilisema: hata hivyo, hakuna mahali popote katika barua yako, hiyo barua ya TAKUKURU, palipoeleza kuwa ofisi yako inachunguza kosa au makosa au kwamba nyaraka unazozihitaji, hizo nyaraka zote nilizoorodhesha, zinahitajika kusaidia uchunguzi wa kosa kama kifungu kinavyojielekeza, bali ofisi yako, na nanukuu maneno ambayo TAKUKURU walituandikia, inafanya uchunguzi kuhusiana na mambo ambayo inaaminika ofisi yako, yani ofisi ya katibu mkuu, ina ufahamu nayo. Hii ni kwa mujibu wa barua ya TAKUKURU kwetu. Sasa tukaendelea kuwaandikia, ikiwa kuna kosa au makosa au kesi ambayo ofisi yako inafanya uchunguzi, unaweza kuwasilisha hati nyingine inayokidhi vigezo na matakwa ya kisheria na ofisi ya katibu mkuu itawasilisha kwa kadiri ya mahitaji. Mambo ambayo ofisi ya katibu mkuu ina ufahamu nayo sio kosa au makosa, hivyo hayaangukii chini ya kifungu au vifungu ulivyovitumia kuandika barua yako. Mwisho wa kunukuu barua ambayo tuliwaandikia. Sasa pamoja na kuweka tahadhari hiyo zuio reservations kwenye hiyo barua yetu, kupitia barua hiyo, kwa misingi ile ile ya kuwapatia TAKUKURU imani yenye mashaka, benefit of doubt, Chadema tuliamua kuwapa ushirikiano wote uliohitajika, ikiwemo kuwasilisha nyaraka zote hizo nilizozitaja, nyaraka zote zile kwenye mafungu 7 ya nyaraka nyingi walizoziomba, nyaraka zote hizo tuliwapatia kama ilivyotakiwa, pamoja na kuwa waliziomba kinyume na utaratibu, na tukawapa ushirikiano na wao wakakiri kupokea nyaraka zote hizo. Na sio tu kuwapatia nyaraka, viongozi wetu, wanachama wetu walikwenda vile vile TAKUKURU kuzungumza nao kwa ajili ya mahojiano. Na hadi tunavyozungumza na nyinyi, kwa taarifa tulizonazo sisi, TAKUKURU imeshahoji zaidi ya watu 60 wakiwemo wanachama wa CCM katika swala hili waliotuandikia kutoa ushirikiano wetu. Siku 6 baada ya kupokea barua hiyo ya Mei ile 21, Chadema tulipata mshangao baada ya kuwepo taarifa za uongo na za upotoshaji kwenye vyombo vya habari zilizomnukuu mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Brigedia Jenerali John Mbungo akisema kuwa taasisi hiyo imewaita na kuwahoji viongozi wa Chadema na imepokea nyaraka mbalimbali kutoka kwetu. Hii ni baada ya kupokea barua tarehe 21. Tunasikitika kwa sababu tulinyamaza kimya wakati huo. Sasa tuseme wazi sasa hivi. Tunasikitika kuwaambia kuwa kauli ile haikuwa ya ukweli. Tulipata wakati mgumu kuelewa nia ya kauli ile ambayo ilitolewa na msemaji mkuu wa taasisi hiyo, akitambua kuwa barua iliyoandikwa kwetu kwa niaba yake ilikuwa imetutaka kuwasilisha nyaraka ifikapo Mei 28. Barua ya tarehe 21 ikitutaka kuwasilisha nyaraka Mei 28, Lakini cha kushangaza, Mei 21 hiyo hiyo TAKUKURU, Mei 27 TAKUKURU inatamka mbele ya vyombo vya habari tumewapelekea nyaraka, wakati ambapo wakati huo mkurugenzi wao anazungumza tulikuwa hatujawapelekea nyaraka na tarehe ya kuwasilisha nyaraka kwao ilikuwa haijafika, ambayo ni ya tarehe 28. Kwa hiyo ilikuwa ni kauli ya uongo moja kwa moja. Kwetu hiyo ilikuwa ni ishara ya awali ya mapema kabisa kuwa TAKUKURU haikuwa na nia njema katika kile walichokiita uchunguzi. Ndugu wanahabari, kinyume na taratibu za kisheria, huku ikitambua kuwa haijawahi kututaarifu rasmi iwapo inachunguza wala haijajibu barua yetu tuliohoji maudhui ya barua ya TAKUKURU ya Mei 21 mwaka huu, taasisi hiyo kupitia msemaji wake aitwaye Doris Kapwani ilitoa kauli nyingine kupitia vyombo vya habari kuwa imewaita kwa ajili ya kuwahoji wabunge, ikiwemo waliokuwa wabunge ambao tayari walishahama chama cha Chadema, kwa kile ilichosema kuwa uchunguzi ambao TAKUKURU makao makuu wanaufanya dhidi ya Chadema kuhusu walichodai ni matumizi mabaya ya fedha za michango ya wabunge. Mbali ya kwamba hiyo ilikuwa ni kauli nyingine ya upotoshaji na uongo kutoka kwa mamlaka hiyo kupitia kauli rasmi kwa vyombo vya habari waliitoa, kwetu sisi kauli hiyo ilikuwa ni ishara nyingine pia hakukuwa na nia njema na dalili ya wazi kuwa TAKUKURU haikuwa inafanya uchunguzi wa kitaalamu na huru, bali kulikuwa na lengo fulani la kisiasa. Dalili ya wazi na kubwa kabisa kuwa TAKUKURU hii ya Brigedia Jenerali John Mbungo inafanya kazi ya kisiasa kwa malengo ya kisiasa na inajipotezea fursa ya kuaminiwa kufanya uchunguzi huru na wa kitaalamu ilidhihirika zaidi mnamo Juni 17 mwaka huu, siku moja tu baada ya Rais John Magufuli na mwenyekiti wa CCM kufunga Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Siku hiyo TAKUKURU kupitia kwa mkurugenzi mkuu ilitoa kauli ya kushabikia chama cha siasa na alienda mbali zaidi na kuwahamasisha wapiga kura kuwa wanapoenda kupiga kura mwaka huu wakumbuke miradi mikubwa ambayo imefanywa na serikali ya awamu ya tano. Haya yalikuwa ni maelekezo kwa wananchi juu ya ni nani wampigie kura, huku akiendelea kukandamiza Chadema kwa kuonyesha kuwa kuna matumizi mabaya ya fedha ili kukikosesha Chadema imani na kuharibu taswira yake kwa wananchi ambao ni wapiga kura. Si hivyo tu, hata msingi wa hiki kinachoitwa ni uchunguzi ni kauli zilizotolewa za kisiasa kwa malengo ya kisiasa na waliokuwa wabunge wa Chadema ambao baada ya kufukuzwa au kujiondoa wenyewe na kujiunga na mahasimu wetu wa kisiasa, kuanzia hapo TAKUKURU ilizidandia hoja hizo na kuita malalamiko. Ikiwa hiyo haitoshi, katika wakati wote wa mahojiano ambayo TAKUKURU wamekuwa wakifanya dhidi ya viongozi wa Chadema na wabunge wetu, taasisi hiyo imekuwa ikifanya maonyesho ya kwenye vyombo vya habari, media show, kwa swala hili. Hatujawahi kuona chombo cha dola kikifanya uchunguzi wa siri kwa namna hii. Ukiangalia kwa undani, jambo hilo lilikuwa na lengo la kisiasa kama ambavyo tulisema awali. Na kimsingi, waheshimiwa wanahabari, nieleze tu kwamba kwa kweli hii mbinu hii ya kisiasa ambayo inaendelea kufanywa na TAKUKURU ni ile siasa ya kuokoteza makosa au kwa Kiingereza inaitwa fishing expedition. Na nasema hiyo kwa sababu hivi karibuni Juni 27, siku chache zilizopita mwaka huu, mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU alitoa taarifa nyingine, alizungumza na baadhi ya vyombo vya habari na akasema wazi kwa vyombo vya habari kwamba wamemaliza uchunguzi waliokuwa wanaufanya dhidi ya Chadema juu ya matumizi mabaya ya fedha za michango ya wabunge na kwamba wamebakiza uchambuzi wa nyaraka na ushahidi kuhusiana na swala hili. Huku kukiwa na hii kauli iliyotoka siku chache zilizopita ya msemaji mkuu wa taasisi hiyo kuwa ameshahitimisha uchunguzi, tungependa Umma wa Tanzania ufahamu kupitia kwenu waandishi wa habari kwamba ghafla, katika hali ya kuendeleza kudhihirisha kwamba kuna malengo ya kisiasa, TAKUKURU wametuandikia barua nyingine mfululizo. Wametuandikia barua Juni 29, wametuandikia barua Juni 30 mwaka huu, ambazo ukizisoma zinajibainisha wazi kabisa kufanya kile ambacho nimekieleza kwamba ni fishing expedition. Kwa tafsiri ya haraka ni kile hali ya kuokota okota tu mambo kwa malengo ambayo wanayajua wao. La kushangaza zaidi ni kuwa hata baada ya kauli ya mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU kuwa wamekamilisha uchunguzi, tumepokea barua hizo mbili na nyingine kabla ya hapo ilikuja, ambazo zimeletwa zikitaka nyaraka nyingine nje ya zile nyaraka zinazohusiana na masuala ya michango ya wabunge, wakihitaji nyaraka za chama za kati ya mwaka 2014 mpaka mwaka 2020, nyaraka mbalimbali, orodha ndefu ya nyaraka. Kitendo cha TAKUKURU kuomba nyaraka za mipango na vikao vya chama na masuala mengine ya chama, ikiwemo sisi vikao ambavyo tunaviona ni vya kimkakati na nyaraka ni za kimkakati za mbinu za kuiondoa CCM madarakani, inatuongezea shaka kuwa sasa TAKUKURU imeingia kwenye kutekeleza kauli iliyowahi kutolewa na katibu mkuu wa CCM kuwa watatumia vyombo vya dola kubaki madarakani. Sasa ndugu wanahabari, kutokana na hali hiyo, tumeitwa kwa taarifu kwamba leo tumeiandikia barua nyingine TAKUKURU ambayo imejibu barua zao hizo walizoziandika siku chache zilizopita na kufanya rejea ya barua zote za toka awali juu ya mambo ambayo yamejiri kuhusiana na swala hili. Na kwenye barua yetu tumewaeleza bayana kwamba tunaona jambo hili lina mwelekeo wa kisiasa wa kuokoteza makosa ama fishing expedition, na tumetaka mambo yafuatayo kwa TAKUKURU. Moja, tumetaka TAKUKURU izingatie kwamba hadi sasa haijaeleza kosa au makosa ambayo namba 11 ya mwaka 2017, jambo ambalo Chadema tulishawaeleza awali kwenye barua yetu ya tarehe 26 mwezi wa 5. Pili, hadi sasa Chadema imeshatoa nyaraka nyingi pamoja na mahojiano mbalimbali yanayohusu fedha za michango ya wabunge, lakini kwa lengo ambalo halijaelezwa. Ghafla tumeona tumeandikiwa barua nyingine katika mambo ambayo hayahusiani na jambo ambalo walikuwa wakifanya uchunguzi. Tatu, tumewaeleza kwamba wigo wa hicho kinachodaiwa kuwa uchunguzi hauonyeshi ukomo wala kosa wala makosa ambayo taasisi hiyo inayachunguza hadi sasa. Nne, kutokana na mazingira ya kisiasa ya sasa hapa nchini, hususan kwa kuzingatia kuwa Chadema kiko kwenye maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, kinapata wakati mgumu kuendelea kutoa ushirikiano kwa ofisi ya TAKUKURU makao makuu bila kufahamu ukomo wa uchunguzi au jambo au kosa mahususi ambalo wanalichunguza. Tano, tumewaandikia kuwaeleza kwamba chama kinatatizwa zaidi kwa namna ambavyo TAKUKURU inaliendea swala hili na kauli za kisiasa ambazo zinatolewa kuhusiana na jambo hili na wakuu mbalimbali wa taasisi hiyo. Badala yake tumetaka kiongozwe kwa mujibu wa utaratibu wa kisheria na taaluma za kiuchunguzi. Sita, chama kimeitaka TAKUKURU kufuata taratibu za kisheria katika kuendelea na uchunguzi wao ambao haujulikani mawanda wala utaisha lini, huku tukiwataka kuacha kutoa kauli za kisiasa na ambazo zinaifanya taasisi hiyo kupoteza imani kwa wananchi. Na mwisho, tumewataka watujulishe rasmi na kwa mujibu wa sheria kuhusu kile wanachokichunguza kama kipo, ili tuweze kuendelea ushirikiano, kuwapa ushirikiano. Kwa hii ni orodha ya mambo yote haya. Haya mambo yote haya tumewaandikia kwa barua ambayo Imefika ofisini kwao leo kuwataka watupe majibu rasmi. Waheshimiwa wanahabari, ndugu wanahabari, tuliona tuwaeleze haya yanayojiri kuhusiana na kile kinachoitwa kwamba uchunguzi unaofanywa na TAKUKURU, ambao sisi katika hatua ya sasa kutokana na haya mawasiliano yote tunaona kwamba ni fishing expedition na kujaribu kuokoteza makosa na kukitoa chama kwenye lengo la kazi ya kila siku ya Chadema kujipanga kuishinda CCM kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, na kwamba nyaraka ambazo wameziomba hivi sasa tunaona kabisa kwamba zina mwelekeo wa kutaka kujua siri za ndani za kimkakati na mipango ya chama ambayo chama kimekuwa kikifanya kati ya mwaka 2014 mpaka sasa na mipango ambayo tunaendelea kuipanga ya kuweza kushinda uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Katibu Mkuu kwa tamko la chama kuhusu mwenendo wa TAKUKURU. Kwa ruksa yako tutachukua maswali matatu kutoka kwa waandishi wa habari kwa ajili ya swala hili mahususi na tutajibu kwa kadri ya maelekezo yako. Kama kuna maswali kwa ajili ya ufafanuzi au maoni, kuna mkono mmoja
Mimi na swali.
kwa swala hili mahususi. Asante. Tuanze na Goodluck.
Mimi nilikuwa na maswali mawili. La kwanza nataka nifahamu kwenye hao watu 60 viongozi wa Chadema ni wangapi? Kwa sababu umesema waliohojiwa ni pamoja na wanachama wa CCM. Nyinyi kama Chadema wameitwa viongozi wangapi na wanachama wangapi? Lakini la pili, endapo hamtapatiwa majibu ya barua yenu, mtasitisha kabisa kuweza kutoa ushirikiano na mtakata kabisa ushirikiano na TAKUKURU?
Asante kwa maswali yako mawili. Karibu Ibrahim Yamola.
Nilikuwa nataka kufahamu kitu ambacho kinachunguzwa, tunaambiwa ni fedha ambazo zilichangwa na hao wabunge kwa nyakati tofauti kuanzia 15 hadi 20 kwa mujibu wa katiba yenu, na kinachokuwa kinaulizwa ama kinazungumzwa, hao waliotoa hizo shutuma hadi zikaanza kuchunguzwa, matumizi ya hizo fedha. Fedha inakatwa inatoka kwake inakwenda kwenye akaunti ya chama ama vinginevyo. Hiyo fedha ipo ama haipo? Na kama haipo, malengo ya ile fedha kipindi mnajiwekea ilikuwa inakusudia kufanya nini?
Asante kwa maswali yako mawili. Tulisema tutachukua mikono mitatu. Karibu John.
Mimi na swali mawili. Swali la kwanza ni kuhusu ukomo wa uchunguzi. Katibu Mkuu, unajaribu kuonyesha hofu yako kwamba hamjui lini watamaliza uchunguzi na mngependa kujua. Sasa hiki ni chombo huru. Sasa inaonekana azifu mnataka kuintimidate kwamba mlazimishe TAKUKURU ifanye kazi kwa mujibu wa matakwa yenu. Hamuoni kwamba mnaingia mamlaka au mnataka kuitomasa hii taasisi? Swali la pili, unasema kuna nyaraka wanaziomba ambazo nyinyi mnaona hazihusiki na kichwa ambacho wanakitafuta. Kwa nini sisi tusiite hii ni hofu ya kwenu, mnaamua kukimbilia kwa umma sasa kuja kujihami? Kama kweli mnaamini mko very clean na hamna shida yoyote kwenye hizo quarrels ambazo TAKUKURU wanahoji, kwa nini nyinyi msitoe full cooperative ili mwisho wa siku muje mprove kwamba hizi zilikuwa ni propaganda, kuliko kuja kwa media sasa hivi kulalamika kutafuta huruma kwa wananchi?
Asante kwa mikono hiyo mitatu. Katibu Mkuu, kama utaniruhusu, kwa heshima yako sana nimruhusu Elias aulize swali lake. Nakuomba.
Mmezuia sasa hivi kutoa nyaraka zaidi huko TAKUKURU, lakini tangu mwanzo unasema mlikuwa na mashaka na TAKUKURU. Kwa nini mlianza kuwapa ushirikiano wakati tayari mna mashaka nao? Kwa nini msingewagomea tangu mwanzo kabisa, ili ionekane kwamba ili kwanza wataje kosa wanalochunguza, kwa sababu inakuwaje?
Zenu mnakwenda kuwapa watu ambao mnawatilia mashaka na mnasema kwamba wanaokoteza makosa nani makosa.
Makosa.
Sorry.
Sawa.
Kwa nini mkaendelea kuwapa hizo nyaraka na ushirikiano wote?
Okay, nashukuru Katibu Mkuu. Bahati mbaya ni hatua nne ya maswali zaidi ya idadi ya watu wenye karibu.
Waheshimiwa na wanahabari, na nawashukuru na nitaomba nijibu maswali na nashukuru kwa maswali ambayo mmeuliza. Nianze na swala la fedha hizi ambazo zimekatwa. Nirekebishe, hazikukatwa kuanzia mwaka 2015, zilikatwa kuanzia mwaka 2016. Swali lako limelenga kueleza fedha hizi na matumizi yake zimetumika kwa malengo gani. Nikilijibu swali hilo nitakuwa nafanya kile ambacho TAKUKURU ndicho wanachokifanya cha kujaribu kuelezwa mipango na mikakati ya ndani ya chama na chama kinalenga kutumia silaha gani katika uchaguzi huu wa mwaka 2020, kina rasilimali gani, na sio tu kinalenga kutumia silaha gani katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, chama kimeshatumia nyenzo gani kwenye kujiandaa na uchaguzi huu katika kipindi cha kuanzia mwaka 2016, mwaka 2017, mwaka 2018, mwaka 2019. Itoshe tu kuwaeleza kwamba masuala matumizi ya fedha za chama yanaelezwa kwa uwazi na chama kwenye vikao vya kikatiba vya chama. Kimekusanywa nini, kimetumika kiasi gani, kimetumika kwenye nini, na yanafanyika baada ya kuwa chama kimepanga bajeti za kimkakati za kiutendaji. Na si tu kuelezwa kwenye vikao vya chama. Masuala haya yana chama kinapeleka taarifa zake kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, naye anakagua na kutoa hati ya ukaguzi. Na kwa miaka hii inayohusika tumeeleza miaka ambayo taarifa zetu tumeziwasilisha, na taarifa ya mwisho kabisa chama kimepata hati safi kwenye matumizi yake. Kwa masuala ya nini kimefanyika kwenye nini, nisingependa kuyajibu katika hili kwa sababu nitakuwa naeleza tumeshafanya nini huko chini, huko ground kwenye kujipanga kuiondoa sisi madarakani, na tunapanga kufanya nini, na tuna rasilimali kiasi gani za kufanikisha jambo hilo la kuhakikisha kwamba Chadema inashinda kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Maswali kuhusiana na ukomo, umesema kwamba inaashiria pengine tuna hofu na tunatafuta kutafutiwa huruma. Ndugu wanahabari, TAKUKURU ilisema yenyewe kwamba inachunguza kuhusiana na matumizi ya fedha za wabunge, ingawaje haikueleza makosa katika hati yao. Sisi tuliamua kuwapa kitu ambacho kwa Kiingereza nimekiita benefit of doubt, imani yenye mashaka. Sasa tumeamua kuwajibu tulichowajibu na kueleza kwa umma, kwa sababu kinyume na kauli wanazozitoa kwamba wanafanya uchunguzi kuhusiana na fedha za matumizi ya fedha za michango ya wabunge, sasa wametuletea barua ambazo hazionyeshi ukomo wa uchunguzi, wanachunguza mambo mengine tofauti kabisa bila kueleza ni makosa gani wanaochunguza, na wanahitaji tuwapelekee nyaraka tu bila kueleza wanahitaji nyaraka kwa ajili ya swala gani mahususi. Jambo hili si kwamba linatupa hofu, ila jambo hili linadhihirisha kwamba TAKUKURU haifanyi kitaalamu hii kazi ya kiuchunguzi, ina malengo mengine ya kisiasa, na tunatilia mashaka uhuru wa taasisi hii katika kushughulika jambo hilo kufuatia kauli ya mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU aliyoitoa kushabikia utendaji wa Magufuli na kutoa rai kwa wananchi kuchagua viongozi kwa namna ambayo alikuwa anampendelea Magufuli. Sasa kama mkurugenzi wa chombo kinachotakiwa chombo huru cha kiuchunguzi anatoa kauli za kisiasa zenye mwelekeo wa kuegemea upande mmoja, ni wazi waliojionyesha kwamba sio huru ni wenyewe TAKUKURU. Sisi tulichokifanya tu ni kukumbusha hadharani juu ya mtiririko wa matukio yaliyotokea. Lakini tumetoa kauli hii Si kulenga kuwatisha. Tumetoa kauli hii ili kuwataka, iwapo wanataka sisi tuendelee kutoa ushirikiano kama ambavyo tulitoa ushirikiano awali, wafuate misingi ya kisheria, waeleze makosa wanayochunguza. Sisi tuko tayari kutoa ushirikiano, lakini sisi hatutakuwa tayari tena kunyamaza kuhusiana na swala hili. Manake mara zote walipokuwa wakihoji viongozi wetu mbalimbali, walikuwa wakisema kwamba haya mahojiano ni siri, na barua zote wanazotuletea wanagonga mihuri kwamba haya mawasiliano ni siri. Wakati sisi wanatuambia tunyamaze kwamba ni siri, wanatutumia nyaraka kwamba ni siri, wao wanaendelea kutoa kauli hadharani kwenye vyombo vya habari ambacho kinakichafua chama cha Chadema ambacho ni matumaini ya Watanzania kwenye mabadiliko kupitia uchaguzi huu. Hili hatuwezi kuendelea kulinyamazia ili kutoruhusu chama hiki. Sisi sio kwamba sisi tunawatomasa tomasa wao. Sisi hatutakuwa tayari kuendelea kunyamaza kuruhusu TAKUKURU iendelee kuitomasa tomasa Chadema na viongozi wa Chadema katika mambo ambayo hawajatuandikia hati zenye kukizi matakwa ya kisheria. Swala la kwamba tungewagomea toka mwanzo. Ndugu wanahabari, kama tungegoma kuanzia mwanzo, pamoja na kuwa tulikuwa na imani yenye mashaka na wao, tungegoma kutoka mwanzo, nyinyi umma wanahabari na wengine ndio mngeweza kudhani kwamba Chadema ina dhamira ya kuficha kuhusiana na michango ya wabunge na matumizi ya michango ya wabunge. Kwa sababu hiyo tukaamua, pamoja na kuwa tunawapa imani yenye mashaka, tukawapelekea orodha hii ndefu ya nyaraka, taarifa za fedha za miaka yote hiyo iliyokaguliwa 2015, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, miaka yote hiyo tukawapelekea. Kama wangekuwa na mashaka, wangewasiliana na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali aliyetoa hati safi kwa Chadema, wangehoji. Lakini kinyume na hayo, wamekuja walivyokuja. Tumewapelekea ushahidi wa miongozo na kanuni za chama kuhusiana na jambo hili la makato ya wabunge. Wameomba katiba za kutoka mwaka 2015 zilizotumika za Chadema. Walidhani wao kwamba masuala ya michango ya wabunge ni kitu kipya kilichoanza mwaka 2016. Wakawa wakataka katiba za 2015 ili waseme hili jambo alikuwepo limechomekwa hapa katikati. Sisi sio tu tuliwapelekea katiba ya 2015, tuliwapelekea mpaka katiba mpya ya Chadema ya mwaka 2006 ambayo ndio imefanywa marekebisho 2014, ikafanywa marekebisho miaka yote hiyo mingine ya 2006, na tukawaonyesha kwamba jambo la makato kwa wabunge liko toka mwaka 2006 na ni utaratibu wa kawaida katika chama. Walidhani kwamba makato tunayowakata wabunge tunawakata sisi binafsi na mbunge anaingiza yeye binafsi kwenye akaunti ya chama. Wakahitaji risiti, tukawakusanyia risiti zote, kwa sababu makato yalikuwa yanakatwa na bunge baada ya makubaliano ya kikatiba ya chama, ya kikanuni, ya kimiongozo, lakini sio kimiongozo tu, maazimio ya vikao, na sio maazimio ya vikao tu, tofauti na miaka mingine toka ya 2006. Safari hii kwa sababu ya nia haramu iliyokuwepo kule bungeni, wakataka mpaka barua kila mbunge aandike ya kukubali kukatwa, wakapelekewa na hizo barua. Alafu ofisi ya bunge ikawa inawakata wabunge kila mwezi, inaingiza kwenye akaunti ya chama kwa ujumla kwa wabunge wote wanaokatwa, inatupa risiti ya kutambua, sisi tunatoa risiti ya kutambua kupokea hayo mapato. Tukawapelekea nyaraka zote za risiti zote walizowahi kupokea, pesa zote ambazo chama kimepokea kutoka risiti ambazo tumezikabidhi ofisi ya bunge, wakapewa nakala. Tukawapelekea. Walihitaji miktasari ya vikao kwenye jambo hili la michango ya wabunge, ili kusiwe na hiana wala upotoshaji. Tukaamua pamoja na kuwa miktasari mingine inahusisha mambo ya ndani sana ya chama, kwa hili la wabunge peke yake tuwapelekee miktasari ya vikao husika. Tukawapelekea miktasari ya vikao. Sasa wameamua kutaka nyaraka zaidi za kutoka 2014 mpaka 2020 kwenye masuala mengine tofauti nje na swala la michango ya wabunge, ambayo ukiwapelekea na nyaraka zote hizo wanaweza kujua kumbe Chadema Mwaka 2015 ilipanga hivi, 2016 ilipanga hivi, ikatumia hivi, 2017 imetekeleza hiki, imejiandaa namna hii kuiondoa CCM 2019 na 2020. Sasa Chadema iko kwenye hali hii. Sisi kwa kauli za TAKUKURU za kumshabikia Magufuli, za kumsifia Magufuli, tunaamini tukizipeleka hizi nyaraka zinakwenda kwa Magufuli, zinakwenda kwa CCM. Kwa hatua iliyofikia inatosha. Wakihitaji nyaraka zaidi watueleze kosa mahususi wanalochunguza ili tuwape ushirikiano kwenye swala hilo mahususi. Ndugu wanahabari, kuhusu kati ya hao watu 60 wangapi ni wa Chadema wamehojiwa mpaka katika hatua ya sasa, hii naomba nisilisemee tu, lakini naomba mfahamu kwamba zaidi ya watu 60 wamehojiwa mpaka sasa, ikiwemo wanachama wa CCM. Sasa swala la Chadema unakwenda kwa hoji CCM, unafikiri CCM hii itasema nini kuhusu Chadema? Katika mazingira haya ya mahojiano ya namna hiyo, ndio maana tunasema mahojiano haya yana sura na malengo ya kisiasa na ni fishing expedition. Kwa tumeona tuwaite tuyajibu haya maswali na tuwaeleze haya tuwaeleza katika hatua ya sasa, na tunawashukuru sana kwa usikivu wenu.